20. Mimi nasali bwana.
Ukiuliza oh,
Ah, tumeona wangapi bwana? Mi mwenyewe nasali.
lakini hawana mabadiliko yoyote, lakini hawana mabadiliko yoyote. Ni kweli
Ni kweli wamo makanisani, wamelelewa humo.
wamelelewa humo mama, wamo wamelelewa humo, ila dhambi hawaachi.
Ni kweli wamo makanisani, wamelelewa humo. Lakini dhambi hawaachi.
Wanadamu hawa
Lakini dhambi hawaachi.
hawaachi dhambi,
Ni kweli wamo makanisani, wamelelewa humo.
wamelelewa humo mama, wamo
Ni kweli wamo makanisani, wamelelewa humo.
wamelelewa humo, ila dhambi hawaachi.
Lakini dhambi hawaachi.
Wanadamu hawa
Lakini dhambi hawaachi.
Injili hubiriwa kila siku, hawaelewi. Injili hubiriwa kila siku, hawasikii. Injili hubiriwa kila siku, hawabadiliki. Injili hubiriwa kila siku, hawaelewi. Injili hubiriwa kila siku, hawasikii. Injili hubiriwa kila siku, hawabadiliki. Wamefanana na chura asiyebadilika. Wamefanana na chura asiyebadilika.
Baba, ndugu yangu, ujiangalie mama, ndugu yangu, oh, tengeneza baba, usife na dhambi, oh, tengeneza mama, maisha yako. Yeah.
Sijui. Na hata hawa wataalamu wameshindwa kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakuta mtu akifa hakuna chochote kinachobadilika. Yaani ukimwangalia kama amelala tu. Lakini yule mtu ambaye Mungu ndo alimjua kabla huu mwili kutengenezwa au kuumbwa, alishaondoka hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa ndio maana anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka humo yeye alishakuandaa kwamba utakuwa mtu fulani. Alishajua kwamba atakuokoa, na alishajua utakapookoka utafanya kazi 1, 2, 3. Na ulivyookoka ulijisikia kabisa kuwa na furaha ya kuokolewa, na ukawa unamtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Yaani ukikosa ibadani unaona kuna kitu umekikosa. Ukiacha kutoa sadaka kuna kitu umekikosa. Ukifanya kitu chochote ambacho dhamiri yako imekushuhudia kwamba umemkosea Mungu, ulikuwa unajisikia vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini swali linakuja leo, ulivyo ndo kawaida yako? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna wakati mtu anafika mahali anajihisi ni mlokole, ameokoka. Hata mimi mwenyewe hiyo hali imenikuta mara nyingi tu. Unajihisi kana kwamba usifanye kitu chochote, yani kama ilivyokuwa kawaida yako. Yaani unahisi kwamba sijui nisiende kanisani, sijui nisifunge, sijui nisiombe. Yaani unajisikia kukaa tu. Bwana atusaidie. Ujisikii tena kutoa, ujisikii kuomba, ujisikii kuonyesha upendo kwa watu kama ulivyokuwa unafanya, ujisikii kumtumikia Mungu, ujisikii. Ulikuwa unatamani washuhudie watu habari za Yesu kwamba anaokoa, lakini sasa hivi ujisikii. Ndio mwalimu wetu hapa akasema hivi, Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo utakavyo fanikiwa sana. Mjue sana Mungu, utakuwa na amani, alafu utafanikiwa na kustawi sana. Lakini nafika mahali yani ujisikii. Sasa ndio nataka nikwambie kwamba kitu gani kimekufanya ukafika hapo ulipo. Shetani anatuogopa sana sana sisi watu tuliofanyaje? Tuliokoka. Anatuogopa sana. Na kwa kuwa anatuogopa, hana namna yoyote ya kutufanya sisi tuweze kutoka mikononi mwa Mungu yeye kama yeye, isipokuwa sisi wenyewe tujitoe mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Sasa anachokifanya ni nini? Anaingiza hiyo roho. Yaani vile unavyojisikia kuto kufanya kitu ambacho ulikuwa ni kawaida yako kukifanya, ujue tayari ile roho imeshakuvamia. Ile hali ya kuona, yani kuacha kufanya mema ambayo ulikuwa umeyazoea kuyafanya, tayari hiyo roho imeshakuvamia. Na lengo la hiyo roho ni kukukatisha tamaa wewe, ili uone kabisa kwamba haya mambo ninayofanya wala hayana faida. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi hapa mpaka hapo nataka nikuambie kwamba nazungumza na swala, nazungumza na roho ya kukata tamaa. Yaani katika roho mbaya unazozijua wewe, roho ya kukata tamaa ni mbaya kuliko kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisikia mtu amejinyonga, hiyo roho ya kukata tamaa ndio iliyofunika ikamkamata vizuri mpaka akaona hakuna sababu ya kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anafikia hatua yeye mwenyewe kwa hiari yake anasema mimi hii ndoa imenishinda, ninaondoka. Alafu mtu anayesema hivyo, ukiangalia maisha walionayo watu karibu wote waliomzunguka wanayatamani hayo maisha.
Wanayo maisha mazuri, wana manyumba, wana magari, wana nini, lakini anafika mahali anasema mimi nimeshindwa, mimi nimeshindwa, naondoka. Na hata ukimuuliza kilichomshinda, anakuwa hana jibu, lakini tayari shetani alishateka sehemu ile ya umuhimu mkubwa, akaanza kukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani anakata tamaa tu. Muulize kuna nini? Basi tu mimi nimeamua. Kwani yani watu wengi wanatamani hiyo ndoa yake, lakini yeye anataka kuondoka. Ni mwanaume, yani anatamani hata aiache nyumba, anatamani hata aache nyumba, amwache huyo mwanamke, yeye aondoke hivyo hivyo. Roho ya kukata tamaa ni mbaya kuliko kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikwambie hivi, hii roho haijaanza leo. Haijaanza leo. Ndio maana Mungu anatuhimiza sana sana kumjua sana Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Kwa sababu kama ukikosa neno la kukutoa katika nyakati hizo unazopitia za kukata tamaa, wewe mwenyewe utajiondoa kwenye eneo la baraka sana, alafu utatamani kwenda kwenye eneo ambalo yani ni mpaka mtu anashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lengo la roho hii ya kukatia tamaa ni kukutoa wewe katika nafasi yako, ni kukutoa wewe katika himaya yako, ni kukutoa wewe katika eneo ambalo ndio la baraka Mungu alilokupa. Yaani Mungu amekupa, lakini shetani anatumia hiyo roho ya kukatia tamaa ili wewe mwenyewe uikatae. Inawezekana yuko hata mtu hapa sasa hivi akilini mwake anasema, yani mimi si bora tu nikaachana na hii kitu, si bora tu nikaachana na hii nyumba, si bora tu nikaachana na huyu mtu, si bora, yani hivyo. Alafu jiulize swali, nini hasa? Huwezi kupata jibu lenye maana. Hata ukimwambia mtu mimi nimekata tamaa kwa sababu ya hii, hata kucheka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii roho ina nguvu sana, na ni kwa sababu shetani hana namna nyingine ya kukufanya wewe ukatoka mikononi mwa Mungu isipokuwa wewe mwenyewe ujitoe. Ndio maana anakukatisha tamaa wewe mwenyewe utoke mikononi mwa Mungu, utoke kwenye baraka zako, utoke kwenye kusudi la Mungu wewe mwenyewe. Tusome Wafalme, tuangalie watu ambao sasa kimsingi kwa kweli kusoma mwenyewe unaweza ukacheka. Hebu tuangalie Wafalme 19. Wafalme wangapi? Wafalme wangapi? Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza 19. Wewe nisome mstari wa pili na wa 4. Anasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho yako ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyu ni nani tunasoma habari zake? Eliya. Habari, historia ya huyu Eliya, mambo aliyoyafanya ya kijasiri, mambo aliyoyafanya mpaka Israeli nzima wakawa wanazungumza habari zake, vile alivyojaa nguvu ya imani, Akashusha moto. Yani alifanya mambo ambayo watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu wanasema, yani Elia bonge la baba lenye imani Elia. Jina Bwana libarikiwe. Ameshusha moto akateketeza ng'ombe ambaye amewekwa kwenye maji, yani wamemwaga maji mapipa na mapipa na mapipa. Lakini akamwambia Bwana wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, na ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako. Elia anasema ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako, na hawa manabii wa Mabaali wajue ya kwamba mimi nakutumikia Mungu aliye hai. Shusha moto. Moto ulishuka, teketeza nyama mpaka mawe mpaka nini mpaka maji, yani kafagia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akafagia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sikiliza roho ya kukata tamaa ilivyo mbaya wanangu. Huyu huyu mtu pamoja na nguvu alizokuwa amejaa nguvu za imani, anakuja kumkimbia mwanamke Yezebeli, ambaye haijalishi alikuwa mchawi hakuwa mchawi, lakini kile kitendo cha kutumia ujumbe kwamba Yezebeli anasema hivi, yani ikifika tu kesho lazima nihakikishe ulichowafanyia manabii wangu nitakufanyia na wewe. Maana baada ya kushusha ule moto aliwachukua wale mabaali 400 nani manabii wa Baali 450, akawapeleka kando ya mto, akawachinja wote wote, akawaua. Sasa yule mwanamke akamwambia, sikiliza nikwambie Elia, hiki ulichokifanya kwa manabii wangu yani haitafika kesho muda gani utakuwa na wewe umefanyaje? Nimekuua. Biblia inasema Elia aliondoka. Angalia roho ya kukata tamaa ilivyo. Yaani haijalishi wewe ni nani, roho ya kukata tamaa ikikuvamia, usipokuwa makini unaondoka mzima mzima. Wewe mwenyewe utaiacha imani yako, wewe mwenyewe utaiacha nyumba yako, wewe mwenyewe utaiacha huduma yako, wewe mwenyewe utamwacha, yani utaacha kazi, utaacha biashara yako, utaacha kulima, utaacha kufanya hiki ambacho ulikuwa kawaida yako haikuwa hivyo. Ulikuwa ni mtu unafanya mambo mazuri makubwa ya baraka, lakini roho ya kukata tamaa ikikukamata vizuri, nakwambia hutakumbuka hata baraka ambazo Mungu alikupa huko nyuma. Jina Bwana libarikiwe. Utajikuta tu unaona haina haja kufanya biashara, hii biashara ina maana, haina haja hata kuajiriwa, kazi gani mimi kazi kila siku na nyanyasika. Yaani mtu anaacha kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Sasa Elia anamkimbia yule mwanamke, akaenda mpaka huko jangwani, akakaa chini ya mretemu, anamwambia Mungu, iondoe roho yangu. Hebu ifikiria, kwani ile nguvu aliyoshusha moto akateketeza ile sadaka ya kuteketezwa, alishindwa kuitumia ile nguvu, alafu akamteketeza huyo mwanamke anayemtisha. Alishindwa. Kitu gani kimemfanya mpaka afikie hatua hiyo akakimbia? Alafu anamwambia Mungu, niue, mimi sioni, hakuna, sioni sababu ya kuishi, mimi sio wa thamani kuliko baba zangu walionitangulia kufa. Roho ya kukata tamaa ndio ilimfanya akafikia hatua hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Yaani amesahau kabisa kwamba yeye amebeba mamlaka kubwa ambazo huyo mwanamke hata ingefanya nini bado asingeweza kumuua. Maana wengekuja, engetuma watu hata kama ni 1000, engeshusha, engetumia mamlaka zile zile, ashushe moto awateketeze wote na wasimguse wala wasimguse. Lakini roho ya kukata tamaa ilivyokamata, akasema bora kufa.
Jina Bwana libarikiwe. Mwanangu, ngoja nikwambie, ukiona roho ya kukata tamaa inakufuatilia, pambana nayo haraka. Yaani pambana nayo haraka. Usipopambana nayo haraka, na uweze kupambana nayo kirahisi bila kuwa na neno la kukutoa hapo, bila kuwa na mtu ambaye yani neema ya Mungu na hekima ya Mungu inakaa ndani yake kukutoa hapo. Kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo mpaka watu wakashangaa. Jina Bwana libarikiwe sana. Binafsi roho ya kukatisha tamaa mimi imekuwa ikinivamia sana. Yaani nafika mahali unaona hivi, kwani hata nisipofanya hivi kwani sintaishi? Unaona? Yaani shetani anakuja kwa gia. Anakuambia nini, unanyanyasika kitu gani? Si uachane tu na uwe na hiyo huduma ufanye mambo yako. Alafu ukisikiliza unaweza kuona lakini kweli kwani napata shida? Jina la Bwana libarikiwe. Kama huna neno, kama usipotulia na kuangalia, yani kujaribu kuliweka kwenye mzani hilo wazo unaloliwaza wewe, unapotea hivi hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unapotea, unajiona. Amen. Lakini neno la Mungu likikukumbusha kwamba mimi kabla hata sijaumbwa nilishakuwepo, na mimi nilishatakaswa, maana nilishatengwa kwa kazi hii. Sasa kama ulitengwa kwa kazi hii na unataka kuiacha, Mungu atakuacha wewe wa kazi gani? Mungu akuache ili iweje? Kwa sababu yeye alikutenga uwe mchungaji, uwachunge watu. Hata kama watakuwepo watu wamekuboa mpaka imepitiliza, lakini ndo kazi ambayo wewe umewekwa duniani. Ukikataa hiyo, manake ni sasa tu na Elia aliyekaa chini mretema akamwambia Mungu niue mimi wa kazi gani? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Kabla wewe hujazaliwa, yani hujatungwa mimba, wewe ulishakuwepo. Na ulikuwa, Mungu alikuwa anajua kabisa wewe utakuwa ni mume wa mama fulani. Wewe mama, mume wako atakuwa, yani yule baba anajua yule mwanamke ni mke wako. Alishajua. Sasa umeshakuwepo huko kwenye hiyo ndoa kwa muda wote. Mmefanya mambo makubwa. Yaani mmefanya, mmebarikiwa, mmeishi maisha kubarikiana, mmeishi maisha mazuri, mmefika mahali, mmezaa watoto kwa amani, lakini inakuja kutokea kitu kidogo, mtu anasema ya nini mimi, ngoja niondoke. Jina Bwana libarikiwe. Yaani yuko serious kabisa. Amen. Au anasema ya nini? Ya nini kuishi? Anachukua kamba anajinyonga. Ya nini mimi kuendelea kufanya biashara? Mungu amekuleta duniani na anajua ili uweze kuishi kwa maisha ya kawaida ya mwili, utaajiriwa, utakuwa mwajiriwa. Na utafanya hiyo kazi, itakusaidia wewe kulea watoto wako na wewe mwenyewe maisha yaende. Alafu inafika mahali unakata tamaa, unasema mimi sitaki tena kufanya kazi. Haya, ukishaacha kazi unaenda wapi? Hauna pa kwenda. Naona hiyo? Hana pa kwenda, lakini anasema tu mimi kazi sitaki. Kabisa kazi sitaki. Hajui kufanya biashara, hajui kulima, hajui kulima, lakini anasema mimi kazi sitaki. Mtu amezoea yeye ni fanya biashara, amekutana na changamoto za hapa na pale, anasema mimi biashara naachana nayo. Ukishaachana nayo nafanya nini? Ninaachana nayo, sitaki. Tuambie basi utafanya nini? Ah, mimi sitaki. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ujue huyo keshafunikwa na roho ya kukata tamaa. Haya, hebu njoo tuone tena mwingine hapa, Isaya 40. Isaya 40:28 mpaka 31. Je, wewe hujui?
Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Yaani ukikutana na nguvu ya kukukatisha tamaa, kama ili neno lisipokatiza kwenye ufahamu wako kwa uelewa, unapotea. Kwa sababu Mungu anajua kabisa kwamba wako watu ambao huzimia. Yaani Mungu anaposema kwamba wapa nguvu wazimiao, manake anajua kuna watu ambao wanaweza wakawa wamekatishwa tamaa kiasi cha kuzimia. Katishwa tamaa, yani kiasi cha kuzimia manake ni kukata tamaa pale, yani pale ambapo ndo kiwango cha mwisho, kwamba sasa mimi nimeamua. Yani hata wapande wateremke, wafanyeje, watu wakukamate, wafanyeje, lakini wewe umeshasema basi staki. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu anasema mimi, yeye wapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu wale wasio na uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumtafuta Mungu kwa kipindi unachopitia hali ya kukata tamaa ni cha muhimu sana. Kipindi hicho ni cha muhimu sana kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake. Lazima uhakikishe kwamba Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kinyume cha hapo unapotea mzima mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anasema wamngojao Bwana watapata nguvu. Kweli kukata tamaa kutakuja tu kwa mwanadamu yoyote, kutakuja tu. Hata Yesu mwenyewe alikata tamaa. Dakika za mwisho anamwambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi. Biblia inasema Mungu alimtia nguvu. Amen. Kwa hiyo swala la kukata tamaa, yani hilo halikwepeki, kwa sababu ndo kazi ya shetani anayoifanya duniani kwa kiwango cha juu. Sasa unachotakiwa wewe ni kuhakikisha ukishahisi dalili kama hizo, Mungu ndiye kimbilio na msaada wako, ili akutie nini? Akutie nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwanangu, kama ukihisi dalili yoyote ya kukata tamaa katika jambo lolote, liwe kubwa liwe dogo, kumbuke Bwana kwamba yeye huwatia nguvu walio wanaozimia. Yeye ndio mwenye uwezo wa kuwatia nguvu wanaozimia. Sikilize tena na Daudi hapa kwenye Zaburi ya 55 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Biblia inasema, huyu ni Daudi huyu, anasema hofu na tetemeko limenijia. Yaani limemjia Daudi huyo, hofu na tetemeko limemjia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Engerukia mbali akafanyeje jamani? Akafanyeje? Akastarehe. Yaani ingekuwa na mbawa kama njiwa, anasema ningerukia mbali nikastarehe. Maana yake huyu anataka kuiacha himaya yake. Yule ni mfalme ujue. Anataka kuiacha ikulu alafu arukie mbali akastarehe. Hivi kuna starehe gani huko atakako angukia? Yani atakapopaa kama njiwa, pale atakapotua kutakuwa kuna ikulu nyingine pale. Anasema ningerukia mbali na kustarehe. Mstari wa 7 anasema ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Umemsikia huyo? Eti jangwani ndo anataka akatue mle astarehe.
Jangwani, mnyie jangwani si mnakujua? Ni sehemu ya kustarehe. Hamna maji, ni vumbi muda wote, ni mchanga tu, hamna hata miti, hamna hata nini. Yeye anasema hivi, mimi ningerukia huko, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia huko jangwani nikastarehe. Anaacha ikulu. Roho ya kukata tamaa mbaya mbaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu akasema ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Yaani maana yake anazikimbia dhoruba na tufani, anakimbia majaribu, anakimbia maneno ya watu, anakimbia kebei, anakimbia sijui kusemwa, sijui kudhalilishwa, sijui kukemewa, sijui kufanyaje, sijui kudharauliwa. Ndo anazozikimbia kutoka kwenye neema kwenda jangwani. You just imagine. Umeona roho ya kukata tamaa ilivyo mbaya? Wanangu, umeiona hiyo? Kwa hiyo katika roho mbaya mbaya na za kuhakikisha unaipinga kwa nguvu zote, ni pamoja na roho inapokuja kwako kukukatisha tamaa kufanya kawaida yako ya siku zote. Yaani roho inakuja inakwambia hii achana nayo. Wakati wewe ulikuwa kawaida yako unafanya vile unavyofanya, alafu ukapata manufaa makubwa katika maisha na familia na nini na nini. Alafu inakuja roho nyingine inakwambia achana na hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii roho mwanangu ina uwezo wa kukuondoa katika huduma, kukuondoa katika ndoa, katika nafasi muhimu sana ambayo wewe unayo, ikakuondoa katika nafasi yenye maslahi makubwa ambayo Mungu amekupa. Lakini hii roho ikishakamata ukashindwa kuitambua na kuipiga vita, umekwisha mwanangu. Umefanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo uwe makini unapofanya maamuzi ya aina yoyote, unapokuwa umekatishwa tamaa, unapokuwa kuna watu wamekunyanyasa, kuna watu wamekudharau, kuna watu wanakutafuta usiku na mchana wakufanyie mabaya, kuna watu wanatamani kwamba sijui wewe usingeishi. Yaani kabla hujafanya maamuzi ya aina yoyote, angalia sana sana kwamba Mungu anasema nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hii roho, ubaya mwingine ni kwamba hivi huwa inachelewesha sana, inamchelewesha sana mtu kufikia ndoto yake. Amen. Inaweza kukuchelewesha kufikia ndoto yako kwa sababu ulikuwa unapiga mwendo, ulikuwa unapiga spidi, kama ni kwenye huduma, kama ni kazini ulikuwa unafanya kwa uaminifu, kama ni biashara ulikuwa yani hivyo, lakini kwa sababu ya roho ya kukatisha tamaa ukaanza kutembea mwendo wa kinyonga. Kwa hiyo ukachelewa sana kufikia ndoto yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wakati unapotaka kukaribia kwenye jibu, kukaribia kwenye muujiza wako, kukaribia katika kile ambacho wewe ndio ulikuwa unakitafuta huko nyuma, lakini ikakatisha hapo roho ya kukatisha tamaa, basi ujue kwamba aidha usipate tena kabisa, usifike tena kwenye hiyo ndoto, au itakuchelewesha sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma Isaya 37 mstari wa 3 anasema, wakamwambia Hezekia asema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa.
Yaani matukano, aibu, dhiki zimekuwa ni viungo vikubwa sana vya kukatisha tamaa. Sasa anasema wakati wa kuzaa umefika, lakini watu hawana nguvu, maanake wamekata tamaa. Wakati wa kufikia ndoto yako umefika, lakini hauna nguvu ya kuendelea kupambania hiyo ndoto yako. Kwa nini? Umekata tamaa. Wakati ulikuwa una breakthrough kupitia kazi unayofanya au huduma au na nini inakaribia, huna nguvu tena. Kwa nini? Umekata tamaa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hii roho ilivyo mbaya. Zaburi 119 na mstari ule wa 111 na 12. Anasema shuhuda zako zimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naam hata milele. Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele. Yaani unatakiwa unapopitia katika kipindi cha nini? Kipindi cha kukata tamaa, unachotakiwa kukifanya ni kukumbuka shuhuda. Si mnakumbuka nawaambiaga muage na kitabu cha 67? Manake una mambo ambayo Mungu alikufanyia huko nyuma makubwa kabisa, una kumbukumbu nazo. Kwa hiyo kama kuna hali yoyote ya kukatisha tamaa, unaingia kwenye nini? Kitabu chako cha 67. Unaanza kujiuliza, kama Mungu aliweza kunivusha pale, akanivusha hapa, akanivusha na pale, leo hii kwa nini nikate tamaa? Huyu Mungu kwani kafa? Huyu Mungu si yuko hai? Kwa hiyo utatiwa nguvu, alafu utaanza kumlilia Mungu ili Mungu aweze kusimama upande wako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mathayo 14:26-30. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa. Tayari roho ya kukatisha tamaa ikamuingia. Ilipomuingia roho ya kukatisha tamaa, nini kilitokea? Akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Kwa hiyo wanangu, hii roho ni mbaya. Hii roho ni mbaya sana. Hii roho ni mbaya sana. Kama unaandika, andika Zaburi 78 9 11, utaenda kusoma ukiwa nyumbani, na Luka 5 1 mpaka 2, alafu utaruka utasoma 5 mpaka 6. Makutano, ngoja nisome Luka 5 1 mpaka 2. Ikawa makutano walipomsonga, Wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Nini fundisho tunalipata hapa? Kwamba hata pamoja na mazingira yoyote utakayokutana nayo, bado lazima uliangalie neno la Mungu linakuambiaje. Neno la Mungu linasemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wanangu, naomba katika mazingira yote ya kukata tamaa, mtafute Mungu, tafuta shuhuda za Mungu, utiwe nguvu kwa wakati huu ambao unataka kuzimia, ili uweze kutiwa nguvu tena, uweze kutiwa nguvu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi nikuombe usimame. Kuombe usimame. Inawezekana kabisa kabisa Mungu ameona kwamba huu karibu na kupotea, huu karibu na kupotelea mbali, kwa sababu ya roho hii mbaya ya kukatisha tamaa. Naomba nikuhakikishie, Mungu wako hajakuacha, na haya hayatakoma kuja. Roho ya kukatisha tamaa haitaacha kukufuata. Jina la Bwana libarikiwe. Haitoacha kukufuata, lakini wewe ndio utakayeishinda kutokana na neno lililoko kifuani mwako. Amen. Amen. Kwa hiyo hebu praise team, tunaomba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu kila mmoja ajitafakari. Ukiona ulikuwa katika hali fulani na kukata tamaa katika maeneo yoyote yale, wala usione kwamba Mungu ukimwambia sasa hivi kwamba Mungu asante kwa kuniona, naomba Bwana uniinue tena, kwamba yeye ataacha kufanyaje? Ataacha kukuinua. Kwa ufupi sana, alafu tuingie kwenye maombi ya pamoja uweze ku tena. Ulikuwa mpole na mnyenyekevu, lakini leo una kiburi. Nini kilichokatisha tamaa? Nini kilichokatisha tamaa? Bwana yupo kwa ajili yako.
Wewe ndio msaada wangu Bwana.
Jina la Yesu.
Viwango tupige hatua mbele kwa utukufu wako.
Wewe ndio msaada wangu Bwana. Usituache, usimwache mama huyu, usimwache binti, usimwache kijana huyu,
Katika jina la Yesu.
Saidie Bwana,
Katika jina la Yesu Kristo.
usimwache baba huyu, kwa jina la Yesu.
shike kwa mkono wako Yesu, shike kwa mkono wako Jehova.
Ee Mungu uishiye, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni
Katika
Tunakuamini Mungu,
Bwana, wewe ni Bwana wa
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu
mabwana, Mungu wa miungu, jemedari wa vita.
Kristo. Jina la Yesu.
tunakuita Bwana,
I command every evil spirit
maisha yetu.
Katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Tunakutumainia Bwana, wewe uliye mwaminifu wa kweli, wewe Bwana
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
unayejua maisha yetu, wewe Mungu unayejua kesho yetu,
Katika jina la Yesu. Hizo roho za kukata tamaa
Spirits of delay,
wewe Bwana uliyetujua hata kabla
kwa jina la Yesu, kwa habari ya
I
hatujazaliwa,
huduma zetu,
command them in the name of Jesus.
wewe Mungu tunakukimbilia Bwana.
kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya familia, kwa habari ya kazi, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, naangamiza nguvu zote za yule mwovu, zishindwe, zishindwe, zishindwe,
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu,
zishindwe kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
unatuwazia mema Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Hizo roho hazina nafasi kwetu.
Baba, nakushukuru kwa sababu unaweza.
Asante Mungu uliye mwaminifu Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, wewe ni Mungu sana Yesu.
Piga makofi mengi kwa Bwana. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba nimuulize katibu aweze kumshukuru Mungu na kuahirisha ibada yetu kwa maombi.
Tuombe. Baba, tunakushukuru Mtakatifu Mungu wetu unayetupenda sana watoto wako. Tazama Bwana Yesu, umeendelea kusema nasi ya kwamba tusikate tamaa. Tuamini ya kwamba Mungu uko pamoja nasi, tuamini mkono wako Mungu uko pamoja nasi. Hakika tunakushukuru Mungu, tutaondoka na kishindo. Hakuna atakayekuwepo amekata tamaa. Hata kama alikuwepo aliyekata tamaa atainuka na nguvu mpya, maana Mungu umetukumbusha tena siku ya leo. Ninakushukuru Mungu wa neema, ninasema asante kwa kila mmoja mmoja ambaye Bwana alitulia kwa kusikiliza vile ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akisema nasi tena kwa wakati huu. Tazama, ni wakati mwingine tena tunaenda kuahirisha kipindi hiki. Hatufungi baraka, naomba baraka zako Mungu zikaambatane na kila mmoja. Tulinde Mfalme Mungu wa neema. Zaidi ya yote tukaendelee kutafakari ibada ya ndani ikaendelee ndani ya mioyo yetu, tukaendelee kutafakari vile ambavyo umetusemesha katika ibada ya siku ya leo. Baba, tazama, wapo wanaenda na vyombo vya moto, wapo wanaenda kwa miguu. Naomba ulinzi wako Mungu kamfunike kila mmoja, kama vile ambavyo alikuja mahali hapa akiwa salama na akatoka akiwa salama na akafika nyumbani akiwa salama na akaweze kurudi tena salama kwa ajili ya ibada ya jioni. Ninakushukuru Mungu nikiweka yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu nikiomba nikishukuru, amen.
Bwana abariki, nendeni na amani ya Bwana.